Jumatano nilikuwa nimetokea Stakishari polisi, nilikuwa nimetoka kwa dhamana, mke wangu alikuwa amenichukulia dhamana, mke wangu mdogo. Sasa baada ya hapo nikamwambia mke wangu anipeleke nyumbani kwa bi mkubwa ili niweze kwenda pale kubadilisha nguo, halafu vile kwa sababu bi mdogo hana makazi, basi kwa muda mfupi awe pale ili nikimwandalia makazi yake mengine. Wakati tumefika pale nyumbani, nikawa nimekuta watoto kwa mke mkubwa yeye.
Kwa mke mkubwa.
Kufika pale nyumbani ambaye ni nyumba yangu, nikamkuta watoto wangu watatu na mke wa shemeji yangu. Mke wa shemeji yangu alikuwa amewasha moto, ameweka sufuria kwa ajili ya kuweka ubwabwa, chakula yani. Sasa baada ya kuniona mimi, yule mke wa shemeji yangu alitoka nje. Baada ya kutoka nje, mimi nikamtuma mtoto wangu mdogo anaitwa Kamana aniletee maji, kaptula pamoja na sabuni nje ili niweze kuoga na kubadilisha nguo niingie ndani. Wakati mtoto ameleta zile nguo na sabuni na maji, nimevua nguo. Baada ya kutoa nguo, ghafla nikasikia sauti ya mke wangu mkubwa ameingia na kuniuliza umefuata nini? Mimi nikamjibu nimekuja nyumbani kwangu,
Ameingia kwenye chumba ambacho
mimi nilikuwa nahitaji kuoga ambacho hakijaisha. Akaniuliza umefuata nini? Nikamwambia hapana, nimekuja nyumbani kwangu. Kwa nini umemleta huyu? Nikamwambia huyu nimemleta kwa sababu naye ni mke wangu kama wewe. Wewe ni mke wangu halali na huyu ni mke wangu halali. Nyinyi nyote mnapaswa mheshimiane na mpendane, kwa sababu ndio dini yetu ya Kiislamu imetuambia hivyo. Bado unapotaka kuoa basi nikufahamishe wewe kama nilivyokufahamisha na tukakubaliana mimi nioe. Sasa leo unamletea fujo huyu kwa nini? Akaniambia haiwezekani, mimi simtaki hapa kumuona, ondokeni wote. Nikamwambia haiwezekani, mimi siwezi kuondoka hapa kwa sababu mji ni wa kwangu. Basi akaanza maneno matusi nini, matusi mengi tu. Baada ya hapo alitamka neno la mwisho kwamba subirini niwaonyeshe. Sasa mimi sikujua nini anataka kufanya. Nikamwona ghafla simuoni. Kwa hiyo nakuja kustuka nimemwagiwa maji ya moto. Sasa tena nikaanza kulalama kelele kama kuku aliochinjwa na tapatapa. Jirani wakaja wakanisaidia, wakanipaka asali, wakanipeleka kituo kidogo cha Kitunda. Kufika hapo Kitunda, polisi wakashikwa na mshangao baada ya kuona hali yangu sio nzuri, hali yangu ni mbaya. Wakaniuliza ni nani aliyokufanyia hivi? Nikamwambia ni mke wangu. Mke wako yuko wapi? Nikamwambia huyu hapa huyu. Wakati huo alikuwa amejipeleka mwenyewe kwa ajili ya kwenda kutoa statement kuwa mimi nimempiga. Basi ndio polisi pale wakaamua kumbadilishia kibao, kuona kwamba yeye ndio mwenye makosa kwa sababu mimi nina maumivu. Ndio akamchukua akamuingiza lock up. Baada ya hapo akampeleka Stakishari.
Mke mkubwa anaitwa nani?
Mke mkubwa anaitwa Fatma Daudi, mke mdogo anaitwa Aisha Juma.
Na mke mdogo? Chanzo cha haya yote ni nini unafikiri?
Chanzo cha yote mimi nachoona ni wivu wa mapenzi tu, si kinginecho, ni wivu wa mapenzi.